Musa alikuwa anaweka watu 50, yaani ndani ya watu 50 kunakuwa na mchungaji mmoja ambaye anawajibika kama mchungaji yule mkubwa, ili kumfikia kila mtu, kuhakikisha kwamba anapata, kama ni nyota yake inatakiwa iwake, basi iwake kweli. Haleluya.
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi.
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yaani maandiko yanasema tena, aliyekuwa anasema hapo ni Yesu, maana Yohana alikuwa anamuona Yesu. Anza mstari wa 26. Nitakufuatilia.
Nami nitampa ile nyota ya
Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yaani Yesu kumbe anatoaga nini? Nyota ya asubuhi. Lakini ukiambiwa, ukisikia za waganga, watu wanajua tu nyota, kwa Biblia huko ndani na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 tumesoma kwamba Yesu alionekana nyota yake, watu waliona nyota yake kutoka mbali, yaani iling'aa sana. Ilionekana kutoka mbali. Ngoja nikuulize, hivi Yesu habari zake mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia, kuna mahali wasiojua habari zake? Wote wanajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni za siri, yaani kwamba hawazifunui kwa sababu akizifunua sio wanaogopa. Yaani unakuta nuru ya Yesu iko wazi, unaiona kabisa ile. Lakini kuna miungu mingine ambayo hata lugha ya kutumia ili ujue kwamba haikupangiwa kwa watu wote. Hata lugha anakuja na lugha moja tu, yaani yeye hana lugha nyingine. Wakati Mungu ni tajiri wa lugha zote zilizoko duniani. Sasa utawafikiaje watu? Hivi kama ni taa ambayo inapangiwa yenyewe, yenyewe itawaka kwa staili hii tu, kwamba hii ni taa, lakini taa hii kazi yake itakuwa inawaka ikiwa imezibwa kwa upande huu, mtu mpaka ugeuke upande huu ndio uione. Ama uwezo wa nguvu zake unamfikia kila kiumbe aliyemuumba yeye, ili kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani ya maisha ya kila mtu liweze kutimia. Na kusudi la Mungu ni kila mtu awe na uwezo ambao ndio ile nyota ya kuweza kuongoza maisha yake, aweze kujitegemea. Sema amen. Mwanzo sura ya 37 mstari wa 5 mpaka wa 10. Ukisoma utasikia habari njema za nyota ya Yusufu, jinsi ambavyo iling'ara katikati ya watoto 12. Lakini akaota ndoto akasema, nimeona nyota 12, lakini nyota 11 zote zimeisha yake, kwamba nyota ya Yusufu ilikuwa inawaka zaidi ya zote, maana zote zilikuwa ziko chini ya nyota yake. Baba yake kwa kuwa alikuwa anajua utafiti, tena akasema aliona jua, mwezi na nyota vyote. Akamwambia, unasema umeota jua, mwezi na nyota. Kwa hiyo jua, mwezi na nyota, yaani mimi baba yako, mama yako pamoja na ndugu zako 11 tukusudiwa alihifadhi moyoni, kwa sababu ilikuwa ni ndoto ya pili. Bwana asifiwe. Kwa kila mtu huwa ana nyota yake katika ulimwengu wa roho, kwa maana nyota kwa mujibu wa Biblia ni roho, ama kwa maana nyingine ni roho inayomsaidia roho inayosaidia roho ya mtu, roho inayoisaidia roho ya mtu kufanikiwa inaitwa nyota kwa lugha nyingine, inaitwa lugha ya mfumo, ni nyota. Kama hamna habari, Mungu alitengeneza hii dunia kwa mfumo ambao upo wazi kabisa. Sawa eh? Je, niwaambie siri. Ukitazama juu kuna vitu vingapi huwa mnaviona? Vikubwa ambavyo vyenyewe vina nuru. Viko vingapi? Jua, mwezi na nyota. Yeye Mungu aliweka vitu vitatu. Sasa ngoja nikwambie, majua yako mangapi? Iko moja. Sawa. Na Mungu wako wangapi? Miezi iko mingapi? Mwokozi wako wangapi? Nyota unaweza kuzihesabu? Eh? Wanadamu unaweza kuhesabu? Nafikiri umeshapata jibu tena. Haleluya! Kila kitu kiliumbwa katika mfumo ambao yaani Mungu